Oscar Kambona, kiongozi mahiri, mtanashati na rafiki kipenzi wa Nyerere aliyeishia kuwa adui yake mkubwa. Jioni ya Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa 8 1925, huko mvua kubwa na radi kali zikilindima kijijini Kambwe, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma, ndipo alizaliwa mtoto wa kiume akiwa buheri wa afya. Wazazi wa mtoto huyo waliitwa Evangelisti David Kambona pamoja na Bi Mariam Kambona. Wakapata mtoto huyo na jina lake akaitwa Oscar Sanitieli David Kambona. Mvua na radi hiyo, kwa mujibu wa mila za kijijini hapo, nyumba hii ama bombi hii ilikuwa ni baraka ya ishara kuwa mtoto huyo atakuja kuwa wa kipekee sana. Kambona, tofauti na watoto wengine, hakusomea shuleni elimu ya awali, bali alifundishwa na wazazi wake pamoja na mjomba wake ambao wote walikuwa walimu. Mafunzo hayo ya awali yalikuwa yakifanyika chini ya mwembe, huku chai na mihogo vikiwa pembeni. Baadaye Kambona alipelekwa shule ya kati ya Mtakatifu Barnabas Liuli. Akiwa shuleni hapo, Kambona alikuwa kipanga na aliwatimulia vumbi wanafunzi wote kwa miaka yote aliyoishi shuleni hapo. Kambona alifaulu vizuri mitihani yake akachaguliwa kujiunga na Alliance Secondary School Idodomia, ambayo baadaye ikaja itwa Mazengo Secondary School. Almanusla Kambona asiendelee na masomo, kwani baba yake hakuwa na uwezo wa kulipa shilingi 30,000 kwa mwaka. Uwezo wa Kambona kutema yai ndio ulifanya ama ulimponya, kwani alifanikiwa kumshawishi askofu kumlipia ada ya shule. Hii ni baada ya kusali sala ya Baba Yetu kwa Kiingereza. Kambona alisoma shule ya Tabora Boys pamoja na J Lusinde, Inzema, B Gwilulipi, A Nsekela, A Nyirenda pamoja na K Chiume. Na akiwa shuleni hapo ndipo kwa mara ya kwanza Kambona alionana na Nyerere ambaye alikuwa akifundisha St Mary's Tabora. Baadaye Kambona alienda kufundisha shule hii akakutana na Lusinde pamoja na Chiume na baadaye akawa school master. Kambona alikutana na Nyerere kwa mara ya pili kwenye mkutano wa taifa wa walimu, ilikuwa ni mwaka 1954. Mwaka 1955 Kambona alijiunga na TANU iliyozaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 1954 na akaonyesha bidii kubwa huku akifanya kazi kwa kujitolea, kwani TANU haikuwa na fedha. Bidii yake ilipelekea kuwa katibu mkuu wa TANU. Kambona alitembea nchi nzima kwa miezi 6 tu akionana na machifu na wanavijiji na kufanikiwa kuingiza wanachama 10,000. Baadaye akaendelea na harakati hizo na baada ya miezi 12 akawa ameingiza wanachama 100,000. Viongozi wenzake wa TANU walimpongeza sana, kwani TANU ikawa imeenea sana kwa kasi kubwa. Kambona alikuwa na mawazo ya kimaendeleo sana, kwani kutokana na michango ya wanachama aliweza kufungua akaunti ya kwanza ya TANU. Kwa hakika hii ilikuwa ni jambo la kihistoria. Mwaka 1957 Kambona alipata fursa ya kwenda UK, yani Uingereza, kusomea digrii ya sheria kwa miaka 3 na hivyo akaenda huko. Tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 1957 Kambona aliweka historia ya kutangaza Kiswahili BBC kwa mara ya kwanza akisema, hapa ni London, kwa mara ya kwanza BBC inaleta habari kwa Kiswahili, wananchi wa Afrika Mashariki, asalamu alaikum. Kutokana na talanta yake kubwa ya uongozi, Kambona alichaguliwa kuwa kiongozi wa wanafunzi chuoni na mwenyekiti wa tawi la TANU pale London. Kati ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1957 na tarehe 7 ya mwezi wa 8 ya mwaka 1954, Nyerere akiwa Uingereza kwa matayarisho ya uhuru wa Tanganyika, na akalala chumba kimoja na Kambona ambaye walikuwa wameshibana sana. Katika press conference ya mwaka 1991 Kambona alisema TANU haikuwa na hela, hivyo ili kubana matumizi nikakaa na Nyerere room yangu chooni, na hii ilisaidia tuwe na muda mwingi wa majadiliano. Tarehe 19 ya mwezi wa 11 ya mwaka 1960 Kambona alimuona Miss Tanganyika mrembo Bi Flora Mario toka Kilimanjaro. Harusi hiyo ya kukata na shoka ilifanyika St Paul Cathedral pale London na kuhudhuriwa na wageni waalikwa 400. Nyerere ndiye alikuwa msimamizi aliyemsindikiza Bi Flora Altar. Ilikuwa ni harusi ya kwanza ya watu weusi kanisani hapo na ilikuwa kwenye magazeti mbalimbali pale Ulaya. Kambona alirejea Bongo TANU kuendelea na harakati za uhuru akihudumu kama waziri wa elimu na katibu mkuu wa TANU. Katika baraza la kwanza la mawaziri la Tanganyika, Kambona aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ulinzi. Kambona alipendwa sana nchini kwani alikuwa msomi, mwanasiasa hodari, mtanashati na vijana wengi walimuiga staili yake ya nywele, Kambona style. Kwa hakika Kambona alipendwa sana. Usiku wa tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 1964, askari wa kambi ya Kalito pale Lugalo waliasi wakidai malupulupu na nafasi za juu za vyeo kwa Waafrika. Rais Nyerere na Mheshimiwa Rashidi Mfaume Kawawa walitoroshwa na mlinzi wao Peter Bwimbwo usiku wa manane hadi Kigamboni kufichwa katika nyumba ya Mzee Kizwezwe. Mawaziri wote walibanisha makwao baada ya kupigiwa simu na Mheshimiwa John Lusinde, waziri wa mambo ya ndani, kuhofia usalama wao. Kambona ndiye pekee aliyeingia fronti, kwani si tu raia walikuwa wakimpenda bali pia askari waasi walionekana kutulia baada ya mambo yao kuwekwa sawa. Lakini baada ya Rais Nyerere kuibukia Ikulu toka mafichoni baada ya siku tatu, waasi wakalianzisha tena. Hivyo ikabidi maasi hayo yalizimwe kwa msaada wa Waingereza na baadaye wa Nigeria. Kambona alikuwa ni mmoja wa mawaziri wachache waliokuwa wakiujua mchakato wa muungano kwa undani, na pia alishuhudia utiaji saini wa muungano wa Zenji tarehe 22 ya mwezi wa 4 ya mwaka 1964 kati ya Rais Nyerere na Rais wa Zanzibar.